Kwa hiyo pointi nyingine ambayo inasema kwamba unahamishwa kwenye ufalme wa giza na kwenye mauti, unaletwa kwenye ufalme na utawala wa Mungu na miliki ya Mungu. Huko ndiko unaletwa. Sasa hizo ni faida za wokovu, ambaye hii ni jambo ni kipengele cha tatu. Unaona? Maana kipengele cha kwanza tumejifunza kwamba unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kipengele cha pili nikakwambia unasamehewa dhambi zako. Na kipengele cha tatu unahamishwa kwenye giza au kwenye ufalme wa shetani na utawala wa shetani. Unaletwa kwenye ufalme wa Mungu na nuru ya Mungu. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mwana wa nuru, sio mwana wa giza tena, wala sio mwana wa ufalme wa shetani, na wala unakuwa ni mtawala pamoja na Yesu Kristo. Hapa tukiangalia kwenye hii Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 13 ambaye inasema ya kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unaona? Kwa hiyo Yesu Kristo ametuokoa katika ufalme wa giza, ametuokoa katika ufalme wa giza, ametuokoa kwenye utawala wa shetani, ametuokoa kwenye utawala wa adui, ametuokoa kwenye maisha mabovu ambayo tulikuwa tunaishi. Hata wewe mlevi leo ukiokoka, Yesu anakuhamisha kwenye ulevi, anakuhamisha kwenye ukahaba. Leo Yesu anakuhamisha kwenye uzinzi, anakuhamisha kwenye uongo, anakuhamisha kwenye matendo yote machafu. Haijalishi unavuta bangi sana, haijalishi unafanya mambo machafu, haijalishi una dini yako, dini haitakusaidia. Kule mbinguni hatuendi kwa dini, hatuendi kwa madhehebu, hatuendi kwa sababu eti mimi ni Mkatoliki, hatuendi kwa sababu eti mimi ni Mroma, sijui mimi ni Mwanglikana, mimi ni Mlutherani, sijui mimi ni Mpentekoste, sijui ni Mwanglikana, sijui ni yani hatuendi sijui Muislamu. Kule hatuendi kwa namna hiyo. Tunaenda kumkiri Yesu Kristo, tunaenda kwa kumwamini Yesu Kristo, tunaenda kwa kulikiri jina lake na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi aliyesulubishwa msalabani na kumwaga damu yake pale msalabani akaniokoa mimi na wewe. Ukimwamini Yesu Kristo, hata ukafa usiku wa leo unaenda mbinguni, maadamu umemkiri jina la Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu tuendelee kuangalia pointi zinazofuata.